Yes, ni kukaribisha Jumatatu ya pili ya mwezi Aprili tarehe 8 mwaka 2019. Magazetini leo. Jina langu mimi naitwa Morris Mwang'onda. Bila kupoteza wakati, niko na magazeti mengi tu mikononi mwangu, lakini kwa kwanza nianze na gazeti Mwananchi, ukurasa wake wa mbele unasema macho masikio bungeni Dodoma. Ni habari ambayo unaweza kuitoa ama kuisoma kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini Sheikh akumbusha mema ya Karume. Karume Abeid Amani Karume alizaliwa Agosti 4, 1905 katika kitongoji cha Pongwe, Mwera, wilaya ya Magharibi. Aliuawa Aprili 7, 1972. Hapa inaonyesha rais wa zamani wa Zanzibar katika habari picha, Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wakiwa kwenye dua iliyosomwa na mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi katika kaburi la aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume. Dua hiyo ilisomwa jana kwenye viwanja vya ofisi kuu ya CCM Zanzibar. Ni habari picha hiyo ambayo imechukua nafasi kubwa sana kutoka ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine inasema Mbowe kupangua mawaziri kivuli CUF kutemwa, ni habari ambayo inapatikana kutoka ukurasa wa pili. Lakini kuna habari nyingine hapa, mambo matatu chanzo ndoa nyingi kuvunjika. Unaweza kuitafuta hii habari, ni nzuri sana, inaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini upande wa michezo wenyewe, sababu 5 Boko kukosa penati taifa, kilichoiponza Simba hiki hapa, inaandika hivyo. Hapa kuna habari picha tena, kiungo wa Atletico Madrid Rodri juu akiruka kwanja la mchezaji wa Barcelona Sergio Busquets wakati wa mchezo wa ligi kuu ya nchini huko Hispania kwenye uwanja wa Camp Nou jijini Dar es, eti nitaka niseme jijini Dar es Salaam mjini Barcelona huko, ambapo Barcelona iliibuka na ushindi wa goli 2 dhidi ya Atletico Madrid na kuweza kujikita kileleni zaidi. Namaliza na Mwananchi, lakini nakamata gazeti Nipashe mkononi mwangu sahihi. Mwanga wa Jamii asimulia alivyotumia milioni 200 kutibia TB saratani bandia. Habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye ukurasa wa kwanza kabisa wa juu wa gazeti hili ambao unaipata kutoka ukurasa wa pili. Wiki ngumu kwa mafisadi, udhibiti wa mapato na matumizi ya serikali, wizi wa fedha za wizara, idara ya mashirika, idara na mashirika ya umma, mchwa wa fedha za halmashauri mbalimbali nchini, lakini malipo kwa watu na miradi hewa maeneo mbalimbali, uendeshaji na usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini taarifa ya kuongezeka kwa deni la taifa ni habari ambayo unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku hii ya leo. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wakiitikia dua ikisomwa na Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi katika kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar Hayati Abeid Amani Karume katika viwanja vya ofisi kuu ya CCM Zanzibar jana. Ni habari ambayo inapatikana kutoka ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. JPM amuru msako waliofilisi benki. Ni habari ambayo unaweza kusoma kutoka ukurasa wa pili. ACT sasa ibomoa ngome CUF. Upande wa michezo wenyewe inaandika Yanga yaichambua African Lion ikisubiri leo. Ausem Mazembe hawataamini Kongo afurahia sare tasa, asema lolote linaweza kutokea Jumamosi na kwamba Simba wanaweza kufuzu. Benzema atoa zawadi 100 za Zidane La Liga. Inamaliza hivyo. Mtanzania fikra ya kinifu kwa siku hii ya leo Jumatatu ya pili ya mwezi Aprili mwaka 2019, tarehe 8 hiyo. Magufuli sijachoka kubadilisha mawaziri, asema hatokubali kuona wanyonge wakionewa. Ni habari ambayo undani wake unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Shein aongoza hitima kumwombea Karume. Niguse tu kidogo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza hitima ya kumwombea dua rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Abeid Amani Karume iliyofanyika ofisi kuu ya CCM kisiwani mjini Zanzibar. Hitima hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa SMZ Amani Abeid Karume na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Saif Ali Idi. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa pili. ACT yaja na maandamano kupinga azimio la bunge. Mtanzania inaandika hivyo. Lakini upande wa michezo, Simba yaikataa biashara kisa TP Mazembe. Unaweza kusoma hapo, ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana. Hasira za sare vipigo kunogesha Yanga versus Lyon leo.
Inamaliza hivyo. Lakini Majira lenyewe, wapinzani wapanga kushinikiza bunge, wataka azimio la kutofanya kazi na Profesa Musa Asad Lifuto, yasema wametafakari uamuzi huo na kubaini ni kinyume na katiba. Magufuli aweka jiwe la msingi ujenzi barabara ya Mbinga Mbambai. CUF Shinyanga ya pukutika 200 wajiunga ACT. CCM Mara kuwasaka wahujumu wa mali zake. Lakini hapa pia kuna habari picha ikionyesha Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiweka shada ya maua katika kaburi la marehemu Abeid Amani Karume baada ya kumalizika kwa kisomo cha hitima iliyofanyika katika ukumbi wa ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM huko Zanzibar. Majira lenyewe katika upande wa michezo linaandika Simba ya mkingia kifua John Bocco, wamtaka awe na amani, waahidi makubwa Kongo. Yanga waapa kuiadhibu African Lyon Kirumba. Twiga Stars ya wasili salama Kongo. Okay, hiyo hapo linamaliza Majira. Lakini nakamata gazeti Bingwa mkononi mwangu sasa hivi, ajibu akusanya kijiji da. Wenzake waishukia Lion Kininje ndani ya CCM Kirumba. Vibopa Yanga waingia mitini, hatuna cha kupoteza. Simba kuishambulia TP Mazembe mwanzo mwisho Lubumbashi. Kagere Okwi Boko Chama ni nzima kuanza pamoja. Zidane simtaki Neymar wala Mbappe. Shabalala alia na Yanga. Mbadala Abdalla Kibadeni Yanga Mashujaa. Inaandika hivyo ukurasa wake wa mbele. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa kwa siku ya leo inasema Arsenal Chali top 4 hatarini. Ajax sikieni Ronaldo atakuwepo, mtaisoma. Valverde adai Atletico mfano tu. Picha kamili Manchester United. Aibuka ataka Messi adhibitiwe Kisela, adhibitiwe Kisela. Inaandika hivyo Bingwa. Lakini nakamata Champion kwa siku ya leo na lenyewe kurasa zake za mbele nasema Simba jipangeni, Yanga ya kusanya milioni 500 kwa siku. Zaela full kicheko ambiwa asajili mchezaji yeyote atakayemtaka, wachezaji walipwa mishahara yote. Saini ya Meddie Kagere ya uzwa kwa bilioni 18. Tambwe awapa mchongo Simba kumaliza Mazembe. Everton ya yua Arsenal ya koleza vita ya top 4, hapa ikionyesha msimamo wa ligi wa top 6 ambao wapo kwenye michuano wanaokamata namba 6 wale kwa kwanza mpaka namba 6 anaongoza Liverpool ambaye ana alama 82, Manchester City 80, Tottenham 64, lakini Arsenal 63, Chelsea 63 akifuatiwa na Manchester United 61. Kisa penalty Boko akosa milioni 10. Nasema hivyo. Lakini upande wa michezo, upande wa nyuma kabisa katika gazeti la Champion anasema Coutinho awindwa na vigogo Ulaya. Neymar rejea PSG, Arsenal yafungwa na babu wa Everton. Inaandika hivyo na kumaliza kwa siku hii ya leo kwenye kurasa zote mbalimbali za magazeti katika magazeti leo ya kila siku. Niseme asante kwa City Music Sound Limited, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya muziki ambao unapatikana pale mtaa wa Uhuru na Livingstone. Unaweza kuwatafuta kwa nambari ya simu ya 071357 7061 au 0786 620301 ama 0763303657. Watafute hawa jamaa ili uweze kununua kifaa chochote cha muziki unachokihitaji ambacho ni bora kabisa, kitakufanyia shughuli yako yoyote ama harusi yako, kitu chako chochote kiweze kufana na kuweza kwenda vizuri kabisa. Lakini pia niseme asante pia kwa Mr. Chambu Men's Fashion. Haya bwana ni maduka ya jumla na rejareja za nguo zote za kisasa za kiume, ambapo kimsingi unaweza kuwapata pale Sinza kwa Remi, lakini pia wanapatikana Sinza Makaburini, Shekilango katika Flame za Lego. Ukiulizia tu kwa Mr. Chambu Men's Fashion unafikishwa moja kwa moja katika hayo maeneo, ni barabarani kabisa, huwezi kupotea. Lakini unaweza kuwacheki kwa nambari ya simu ya 0712 22 82 22 ama ukawacheki kwenye Instagram account yao na kwa follow kama Mr. Chambu, unaandika tu pale Mr. Chambu unawapata huko. Lakini pia unaweza kuwatafuta, wanatumia namba hii kwenye WhatsApp. Unaweza kucheki kwa WhatsApp kwa 0653 22 82 22 ili ukitaka kujiunga kwa mmoja kati ya wana group lao unaweza kuwatafuta huko. Bidhaa zao ni gharama nzuri na nafuu kabisa. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Niseme asante kwa Masanja Entertainment, niseme asante sana kwa Coil Thiamon kwa kuweza kuhakikisha hiki kilichofika kimemfikia Mtanzania na ameweza kukipokea kwa uzuri kabisa. Mungu azidi kukubariki na uwe na siku njema. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Maurice Mung'ona ndio jina langu. Nicheki Instagram tumia MC Maurice. Jina langu Maurice unalifahamu, ili hapo chini unaweza kuunganisha na MC unalipata moja kwa moja kule Instagram. Tuweze kubadilishana mawazo mawili matatu na kuweza kujengana kwa namna moja ama nyingine. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Nimemaliza.
Television, we do gospel.